Jioni ya leo niko tayari.
Jioni ya leo niko tayari.
Sema na moyo wangu, sema na maisha yangu, sema na maisha yangu, sema na moyo wangu Bwana.
Sema na moyo wangu.
Niguse jioni ya leo, niguse maisha yangu, guse moyo wangu kwa neno lako ambalo ni upanga ukatao kuwili. Niko tayari Bwana. Asante Bwana Yesu, kwa sababu maisha yangu hayatabaki kama yalivyokuwa. Asante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Sema amen. Nakaribisha pote unapotufuatilia, ikiwa unasikia sauti hii kwa mbali au unasikia sauti hapa kwa hapa karibu, basi chukua kiti chako, keti basi mahali pako pazuri, hakikisha unapata sehemu ya keti. Na unaposikia sauti hii, basi kaa tayari. Mungu ana neno na maisha yako jioni hii. Tunaomba mchache sana, ikiwa ni siku ya kwanza kusikia neno la Mungu mahali hapa kwenye viunga vya Dutwa Bariadi, mbele namba 9. Bwana ametupa neema tena ya kurudi mahali hapa tukiwa nazo habari njema za kuletea. Toka tayari na wale wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, basi wewe utafuatilia na Mungu akubariki na habari njema hizi. Yesu ana mpango na wewe. Mwambie mwenzio, Yesu ana mpango na wewe. Mwambie Yesu ana mpango na wewe. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 24, na nitakuwa nahubiri lakini nafundisha, nataka watu waelewe hasa kile Mungu anahitaji watu wapate kwenye nyakati ambayo tuna nyakati za mwisho kabisa. Hakikisha unachukua kalamu, daftari, uandike vizuri. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Na ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litainua kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, na kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa na wakafarikiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini kwenu mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari ya ufalme utahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo hapo ule mwisho utakapokuja. Mstari wa 20 maandiko yanasema, kwa maana kutokea na Kristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kupoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Nimeweka kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Msikize vizuri, sikize vizuri. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Biblia inasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana wengi watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, Wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Anasema nao hao jiepushe nao. Naandika na kitabu hiki kwa sababu sitakuwa na muda wa kutosha kusomea tena. Kile kitabu cha Isaya 24:19. Dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inaelewa kama mlevi, naye anawayawaya kama machela, na mzigo wa damu zake utaelemea, naye itaanguka wala haitainuka tena. Baba, bariki jina lako ni saa hii, e Bwana Yesu, tukuza jina lako katika jina la Yesu naomba, amen. Popote ulipo, nataka nizungumze kwa habari ya nyakati za mwisho. Nataka nizungumze kwa habari ya dalili za nyakati za mwisho. Kwa dakika hii chache, msikilize Mtanzania, msikilize mwanadamu ulipo. Nataka nizungumze kwa habari ya nyakati za mwisho ambazo manabii walitabiri na Yesu akatabiri mwenyewe ya kwamba tunaishi kwenye majira ya mwisho, tuko nyakati za mwisho kabisa. Na wewe mwanadamu hawezi ukapona kama huna Yesu wa kweli kwenye maisha. Umekuwa na Yesu kubeba kwenye mashingo, haitoshi kumbeba Yesu aliyeko msalabani kwenye shingo lako, na huyo Yesu uliyemwingiza kwenye shimo hawezi kusaidia. Yesu wa kweli hakai shingoni, Yesu wa kweli anakaa ndani ya moyo. Haleluya! Kwa sababu tumefungwa kabisa. Ndio maana tunawapa habari hizi leo ya kwamba wakati ulipofika tunahitaji Yesu wa kweli kwenye maisha. Dunia haina msaada, dunia imechanganyikiwa, ni kwa sababu waliotabiri manabii yote yametimia. Kwa sababu unahitaji Yesu wa kweli wa kutembea naye moyoni mwako, Yesu ambaye hautamwacha kanisani, Yesu ambaye utakuwa naye nyumbani kwako, Yesu ambaye atakuwa moyoni mwako, ukienda popote utakuwa naye, sio Yesu wa dini. Na bado tunazo nyakati za mwisho. Haleluya! Nataka nizungumze kwa habari ya dalili za nyakati za mwisho. Sikiliza Mtanzania, nikwambie, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 14, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi, siku zake ni chache, na hiyo siku zimejawa na tabu, zimejawa na mateso. Mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, siku zako sio nyingi sana, siku zako ni chache sana, zimehesabika kama sio 50 ni 70, kama sio 80 basi 100 umemaliza kazi. Siku zake mwanadamu ni chache, zimejawa na mateso na shida ya kila aina, zimejawa na magonjwa, zimejawa na taabu na misiba. Na anamsaidia mwanadamu na anakusaidia binti kwenye siku zako chache, kwenye matatizo na shida, kwenye huzuni na majaribu ya kila aina. Na imetikisika sana. Maandiko yanasema imelewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kwa dunia, inawayawaya, inalewalea kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Na haya ni majira ya mwisho, anayekuja anakuja leo yasema, mwanadamu shika sana ulicho nacho, kwa maana nakuja na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Kuna maandiko anasema kwa sababu ya dhambi za wanadamu dunia imelewalewa kama mlevi.